MCL Digital.
Mamlaka ya viwanja vya ndege TAA imeimarisha udhibiti katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere baada ya kuweka ukaguzi mkali katika maeneo wanayopitia raia wote wanaoingia nchini. Januari 29, 2020, abiria waliowasili kupitia shirika la ndege la Ethiopia Airlines ikitokea Addis Ababa, wengi wakitokea nchini China na Thailand, waliwasili wakiwa wamevalia mask licha ya kwamba walishashuka ndani ya ndege.
Hotel name?
MCL Digital ilishuhudia hali ya utayari na umakini mkubwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3, ambako licha ya kuwepo kwa mashine za thermoscanner kutambua joto la abiria waliowasili, pia kulikuwa na uchunguzi wa raia mmoja mmoja. Akizungumza na MCL Digital, mdhibiti mkuu wa magonjwa ya kuambukiza katika uwanja huo Dr. George Ndaki amesema udhibiti huo umeimarishwa katika viwanja vyote vitatu.
Na lina spread kwa haraka, lakini na sisi tumejipanga ili kukabiliana na hiyo. Sasa baadhi ya ndege ambazo tumezi highlight zinaweza kutuletea ugonjwa. Hiyo ndio ilikuwa si hatua ya kwanza kabisa. Yaani lazima ujue kwamba sasa inakuwaje, nani anaweza akanisababishia kupata kitu chochote, kama ilivyo magonjwa mengine tu. Ndege ambazo tumezi highlight kwa ajili ya kuzifuatilia thoroughly, kwa sababu ndege zinazotoa ni nyingi, simwambia, lakini kuna zile ambazo zina special attention kwa sababu zinakuwa zinatoka maeneo ambayo tayari yana ugonjwa. Kuna Emirates, kuna Qatar Air, kuna KQ kwa maana Kenya Airways, kuna Ethiopia Airlines, kuna ATCL ambayo inaenda Mumbai kwa sababu nayo ni Middle East ile, na kuna watu wanatoka nchi zote, wengine wanaenda mpaka India pale na wengine wanakuja huku, na Wahindi wengi ni migrant. Kwa hiyo wakati mwingine tumeipa attention, lakini pia kuiandaa kwa sababu inategemea kuanza safari nyingine za kwenda nchini China hapo baadaye. Kwa hiyo ukitake on board watu wanakuwa aware na matatizo ya kiafya yanaweza kutokea kwenye maisha baadhi ya mabara.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndio ndege ambazo tuna attention kubwa, lakini kuna KLM pia kwa sababu tumeshaambiwa kwamba Marekani sasa na Australia junction yao kubwa ni Amsterdam. Kwa hiyo mwisho wa siku wote wanakuja wanakutana pale wanakuja, kwa hiyo lazima tuwe na attention. Mechanism ya kuwapata watu tunaotafuta huwa tunapata kwanza kitu inaitwa passenger manifest. Hiyo inakuja mapema ikiwa inaonyesha jina la mtu halisi, utaifa wake na anakokwenda. Kwa hiyo sisi ni rahisi kujua kwamba huu ndege hii ina Wamarekani 6, ina Waaustralia 8 na ina Wachina 17 kabla hata wajaje. Kwa hiyo tukianza kufanya ile attention tuna qualify tu kwamba wale wote tulikuwa tunahitaji ndio tumewapata katika misingi hiyo. Unajua eh?
Okay, sawa.
Baada ya hapo tunawarejista kwa ajili ya kuanza kufanya ufuatiliaji, na incubation ya ugonjwa hii ni kati ya siku 2 mpaka siku 14. Umeelewa eh? Tofauti na joto la bakteria, joto la viral huwa likimkamata mtu linang'ang'ania. Kwa hiyo tunachokitibu sisi ni zile dalili ambazo zinamuumiza. Lakini joto la bakteria ukimpa hata Panadol linashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo unaweza kaona sio kila anayekuja na joto maana yake ana viral disease. Lakini tunaweza kumtambua mwenye viral disease regardless ya tutajua kwamba ni ya aina gani na vipi mpaka vipimo vithibitike. Kwa hiyo hapa sisi tunawaita washukiwa. Yule yeyote ambaye tumemuona kwamba anastahili uchunguzi wa kina, sisi hatu conclude kwamba yeye ni mgonjwa, anakuwa ni mshukiwa wa ugonjwa ambao hatujajiridhisha kwamba ni kitu gani.
Kwa upande mwingine, Dr. Ndaki alipoulizwa kuhusiana na namna walivyojipanga iwapo watampata mhisiwa, alijibu.
Pata uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere ni Temeke na wala sio Muhimbili. Huko Temeke atakutana na wataalamu wote, atakutana na madaktari, atakutana na watu wa maabara kama ni kuchukuliwa sampuli na vitu vingine vyote. Hapa tulichonacho sisi ni temporary holding room. Tumembaini, tunakaa naye, tunajiridhisha, ambulance zinakuja, Tunamchukua tunampeleka Temeke kwa ajili ya referral. Mengine yote yatafanyika huko. Kwa hiyo feedback itakuwa kati ya wizara, Temeke na aliko originate mgonjwa.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, tangu mlipuko wa ugonjwa huo uanze katika mji wa Wuhan uliopo katika jimbo la Hubei nchini China Disemba mwaka jana hadi kufikia Januari 29, 2020, jumla ya watu 6,000 wamethibitika kuugua ugonjwa huo na wengine 132 kufariki dunia.
36.4, 39.5.
Subscribe MCL Digital.